Basi picha limeanzia mbali sana, lakini hatimaye sasa wamemfikisha katikati ya jiji. Hana power tena, na sasa wameamua lazima wamfikishe kunako kwenye arena yao. Ilikuwa ni siku ya kipekee, na tayari mpaka hapa walikuwa tayari wamefanikiwa. Walitaka wahakikishe kwamba dunia inaona kijana yuko single, sasa hana power tena, na walimfikisha kunako Benjamin Mkapa. Lakini ilikuwa kuwa vipi picha hili? Ilikuwa kuwa vipi walimchukua kutoka chumba namba 3? Acha tuanzie mwanzo. Kwanza walimshikilia katikati ya bahari, wakamficha pahala pasiri. Hakuna aliyejua, wakidhani wamefanikiwa. Ghafla anapata power, anajiokoa kutoka kwa Nyamera. Walidhani ya kwamba yuko single, lakini Mungu alikuwa naye, hakuwa peke yake. Huyu si Asumani, huyu ni Mbosso Khan. Aha, basi haraka sana akijaribu kuyaokoa maisha yake. Wahindi wanasema Mary Merija, haraka sana anasepa zake. Walipoanza kushuhudia ya kwamba huyu ameshachomoka, walianza kumtafuta, wakaanza kumsaka kila kona. Tena hebu acha tuone inakuwaje. Ndani ya nusu saa kijana akapata njia ya kuchomokea. Haraka sana akaanza kutimua mbio, anajitosa katikati ya bahari. Hii maana yake nini? Tayari ako na power, ametokea kwenye mapango na sasa anahepa zake jangwani. Kumbuka kupita jangwani lazima utakuwa na kiu. Jua lilikuwa ni kali, joto pia, kabidi kuosha uso wake. Anatazama nyuma, hakuna anayemfuatilia. Basi kiu ilikuwa ni nyingi sana, lakini wakati akijaribu kufanya jambo walikwisha mzunguka. Sasa anajiokoa namna gani? Atachomoka namna gani hapa? Kabla ajue nini cha kufanya, tayari walimtia tena mikononi. Hii maana yake ni kwamba hana power tena. Sasa nini kinafuata? Walifurahia, wakashangilia, wanaamini kwamba wamemtia mikononi. Sasa hana namna tena. Maana yake ni kwamba dunia lazima imshuhudie. Hapa lazima atimize mission moja tu, mission ambayo inamtaka kwenda kuitoa burudani mahala fulani. Sasa wanaondoka naye. Ilikuwa ni sherehe yao siku hiyo. Wametoka mbali sana, kutoka katikati ya bahari, na kisha wanavuka jangwani wakiwa na silaha za kila namna. Ni kama ametekwa vile kutoka chumba namba 3, na kama tukio halijarekodiwa ama basi halijanaswa kwenye rada mahala fulani, kwenye vyombo vya usalama, wako huru bado naye, wanasepa naye. Acha tuone, je, baada ya nusu saa watakuwa pande zipi? Siku ile basi kila mtu alisikia habari hizo, lakini hakuna ambaye alikuwa na uhakika nalo, tukio ambalo limekuwa likisemekana kila kona. Hii inadaiwa ya kwamba ilikuwa ni ndoto yake siku moja. Yeye mwenyewe hakujua wapi wanakompeleka, lakini alisha data, anajua ni kama vile hayuko salama. Baada ya muda mfupi, basi wanatokea au kuibukia katikati ya jiji. Huyu bado wanakwenda naye, sasa wanampeleka kwenye arena yao. Hebu tuone, je, watafanikiwa ama inakuwa namna gani? Yaonesha bado wako na nguvu ya kutosha, bado wako na nguvu ya kutosha. Hatimaye wanafanikiwa kufika kwenye arena yao. Hii ilikuwa ni Simba Day, ilikuwa ni special day, one of the best. Bila shaka picha umelipata. Hakikisha utasalia kuwa nami kwenye episode itakayofuata. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer.